Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa lengo la kushiriki katika hafla ya uzinduzi wa viwanja vya michezo vya kisasa katika eneo hili la Matumbaku hapa Miembeni, Zanzibar. Natoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, pamoja na wote walioshiriki kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu kwa maendeleo ya sekta ya michezo katika nchi yetu. Shukrani zangu maalum nazitoa kwenu viongozi nyote mliopo hapa, waalikwa na wananchi wote mliojitokeza kwa wingi. Hii nasema asanteni sana. Ndugu wananchi, tunakutana tena katika viwanja hivi kwa mara ya pili, ambapo siku ya tarehe 9 Januari ya mwaka huu tulikuwa hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu. Nachukua fursa hii kutoa pongezi kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na Afisi ya Rais, Fedha na Mipango pamoja na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa kusimamia vyema maagizo niliyoyatoa siku ya uwekaji wa jiwe la msingi. Mtakumbuka niliagiza kwa viwanja hivi ni lazima viwe vya kisasa, vyenye muonekano mzuri kwa kujenga uzio na maegesho ya gari pamoja na kuweka sakafu maeneo yote. Pia niliagiza kujengwa kwa viwanja vingine kwa ajili ya michezo mingine ya mpira wa wavu, yani volleyball, mpira wa kikapu, basketball na mpira wa netball. Katika hotuba yangu niliyoitoa siku hiyo, niliahidi ya kuwa katika sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi tutarudi tena kufungua viwanja hivi baada ya kukamilika. Leo hii tupo hapa nafarijika kuona kwa kauli niliyoitoa siku ile na vyote nilivyoviagiza vimezingatiwa na viwanja vimekamilika. Kwa hakika tuna haki ya kujivunia mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyapata kwa ujenzi wa viwanja vya michezo vya kisasa, ikizingatiwa kuwa juzi tu tumeufungua uwanja mpya wa Amani uliofanyiwa matengenezo makubwa na hivi sasa umepata haiba mpya na kukidhi viwango vya michezo vya kimataifa. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha sekta ya michezo, serikali imeamua kufanya jitihada maalumu za kuimarisha miundombinu ya michezo ili kukuza vipaji vya vijana katika fani zote za michezo. Ndio maana tumekuja na utaratibu huu mpya wa kujenga viwanja vya michezo vya kisasa na tumekuwa tukishajiisha wawekezaji mbalimbali kujenga viwanja vya michezo tofauti katika eneo moja, yani sports complex, kama hiki tunachokizindua leo hapa Matumbaku. Kuanzia sasa, lengo letu ni kuwa na maeneo ya michezo yenye kujumuisha viwanja vya michezo mbalimbali kwa pamoja, kama tulivyoanzisha kule Amani kwa kujenga eneo la zaidi ya michezo 10 inayoweza kuchezwa katika viwanja mbalimbali vilivyo katika eneo moja pale Amani. Ndugu wananchi, haya yote tunayafanya ili kuhakikisha kuwa azma ya serikali ya kuendeleza michezo katika nyanja zote inatimia kwa kuweka miundombinu iliyo bora na imara, na hivyo vijana wetu kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Pia hatua hii itaziwezesha taasisi zinazohusika na michezo kuibua vipaji hivyo na kuvitumia katika kuitangaza nchi yetu kimichezo katika anga za kitaifa na kimataifa. Aidha, kama inavyojulikana kuwa michezo nayo ni ajira, hivyo serikali inatilia mkazo ujenzi wa viwanja vya michezo mbalimbali ili kutanua wigo wa ajira kutokana na michezo. Soko la ajira linalotokana na michezo linakuwa kila kukicha na kufungua mipaka hadi kufikia katika maeneo ya mbali ya dunia. Tunaona wanamichezo wanaotoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine kucheza michezo ya aina tofauti na kulipwa fedha nyingi. Niwaombe vijana watumie vizuri fursa za uwepo wa viwanja hivi kwa kuonyesha vipaji vyao ili waweze kujitengenezea ajira, iwe hapa hapa Zanzibar au hata nje ya Zanzibar. Pia michezo ikitumika vizuri itakuwa ni moja kati ya namna ya kuitangaza Zanzibar na kukuza utalii ambao kwa kiasi kikubwa unachangia mapato ya nchi na kukuza uchumi wetu. Ndugu wananchi, nigusie mambo mawili ambayo kama tukiyafanyia kazi vizuri Tutafungua milango kwa vijana wetu wa Kizanzibari kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyao na hatimaye kupata nafasi ya kucheza michezo ya kulipwa kimataifa. Jambo la kwanza ni hatua ambayo Tanzania imefikia kimichezo na hasa mpira wa miguu. Kupitia timu zetu kubwa za Yanga na Simba katika michezo ya klabu ya Afrika na kupelekea hata ufunguzi wa mashindano ya ligi ya Afrika kufanyika Tanzania na kuhudhuriwa na rais wa FIFA na rais wa CAF. Jambo hili ni mafanikio makubwa na linafungua milango kwa mpira wa Tanzania na Zanzibar, na pia linachochea hamu ya wawekezaji kuwekeza katika mchezo wa mpira wa miguu na kuvutia ufadhili mkubwa. Jambo la pili ni nafasi ambayo Tanzania imeipata kwa kushirikiana na Kenya na Uganda katika kuandaa mashindano ya AFCON ya mwaka 2027. Ni wazi kuwa serikali yetu ina dhamira na mipango madhubuti ya kuona kuwa Zanzibar inatajwa katika nyanja za kimataifa kimichezo. Lengo letu ni kuona na sisi tunapata nafasi ya kushiriki katika mashindano tofauti au kupata fursa ya kualika wageni mbalimbali mashuhuri kuja kujionea hatua ambazo serikali inachukua katika kuweka miundombinu muhimu na mizuri ili kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kuupongeza kwa dhati Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa juhudi mlizozifanya hadi leo hii tukaweza kuzindua viwanja hivi vya michezo katika eneo hili la Matumbaku. Nichukue fursa hii pia kujibu maombi ya wananchi wa Malindi ambao wameomba kupatiwa nafasi ya kutumia viwanja hivi baada ya viwanja vyao kutumika kwa ajili ya uwekezaji wa jengo la maegesho ya magari na kituo cha kisasa cha mabasi. Niwatoe hofu ndugu zangu wa Malindi, kwani moja ya dhamira za ujenzi wa viwanja hivi ilikuwa ni kuwa mbadala wa maeneo yaliyofanyiwa uwekezaji. Lakini niwaombe Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kama alivyosema waziri hapa, muweke utaratibu mzuri ambao utahakikisha kuwa kila aliye na haki ya kutumia viwanja hivi anapata nafasi hiyo. Aidha, Wizara ya Habari inawataka msimamie vizuri matumizi yake ili ubora uweze kudumu kwa muda mrefu. Nimewaona vijana wale mnaowaona sasa hivi pale. Vijana wamefurahi, wanacheza katika mazingira mazuri. Sasa wale lazima tuwaandalie utaratibu mzuri wa kuwafanya waweze kutumia viwanja hivi. Isije tena ikawa viwanja hivi ni kwa watu maalum. Vijana wa hapa katika eneo hili na ndugu zetu wa Malindi tuliochukua eneo lao wapewe kipaumbele katika matumizi ya kiwanja hichi. Ndugu zangu, vijana wetu hawa walikuwa wanacheza katika tope, katika michanga. Leo mnawaona walivyofurahi, wanacheza katika mazingira mazuri. Kilichobaki pale ni kuwaorganize wale wacheze, wapate uniform, wapate sare za kuchezea. Viwanja hivi vina taa. Natamani nikiwa napita hapa usiku nikute watu wanacheza mpira. Lakini tuna viwanja hivi ambavyo vinaitwa 3 in 1. Navyo tuna watu wengi ambao wanavitumia, waruhusiwe kufanya kucheza michezo yao hiyo ili kukuza vipaji vya michezo mingine ukiacha mpira wa miguu. Ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, natoa shukrani zangu maalum kwa uongozi wa JKU kwa kazi nzuri walioifanya. Natoa wito kwa wananchi kuunga mkono juhudi za serikali na kuwa pamoja na wanamichezo katika kuutunza uwanja huu. Kwa mara nyingine natoa shukrani kwako Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na uongozi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa kunialika kuja kushirikiana na wananchi wenzangu katika sherehe hizi za uzinduzi rasmi wa viwanja hivi vya michezo hapa Matumbaku. Kwa mara nyingine napenda niwapongeze sana Mfuko wa Hifadhi ya Jamii. Wako watu, na hili napenda nilirudie mara kwa mara, wako watu bado wanalaumu kwa nini mfuko huu unajenga miradi ya maendeleo ya miundombinu. Hii ni sehemu ya uwekezaji. Hawa hawatoi fedha za wastaafu wakazigawa. Huu ni uwekezaji kama wanavyowekeza Malindi, na hapa wanawekeza na sehemu nyingine watawekeza. Na nilisema siku ile Kwamba kwa wenzetu nchi za Asia hususan, mifuko ya hifadhi ya jamii imefanya mambo makubwa, mabarabara, maflyover, alimradi mabandari, viwanja vya ndege vinajengwa kwa fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii kama uwekezaji, na wanapata faida kubwa kutokana na miradi hiyo. Tungependa na sisi siku moja tuone mfuko wetu wa hifadhi ya jamii unafanya miradi mikubwa. Kwa hivyo muendelee kujipanga, na mimi nakuhakikishieni fedha zote mnazoziweka zina dhamana ya serikali. Hata kama fedha hizi miradi hii haitoweza kulipa, serikali italipa. Nyinyi msio na wasiwasi wowote. Kwa hivyo, mkurugenzi, mwendeshaji na mwenyekiti wa bodi, msipate maneno maneno ya watu halafu na nyinyi mkayabeba kwamba tuache kuwekeza. Siku mtakayoacha kuwekeza ndio siku ambayo na sisi tutaangalia mnafaa kuendelea kuwepo. Ni muhimu tuendelee, lakini niwape habari njema kwamba ukiacha wawekezaji binafsi na wa mashirika kama haya ya serikali, sisi kama serikali tuna mpango mkubwa sana wa viwanja vya michezo katika nchi yetu. Juzi tu tumetoka kuzungumza, tuko katika mazungumzo sasa hivi ya kupata mkopo ambao utatuchukua miaka kadhaa kulipa, hautokuwa na uzito katika bajeti ya serikali. Tutahakikisha tunajenga viwanja kama hivi au zaidi ya hivi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, tukianzia na viwanja viwili kila wilaya. Leo tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. Haipendezi kuona bado watoto wetu wanacheza katika viwanja vya vumbi, viwanja vyenye matope. Inatakiwa vijana wetu sasa wawe na mazingira kama haya kila pahali. Na kila nikipita hapa Mnazi Moja katika viwanja vile vya Maisara, napata tabu sana kuona kwamba hali ile ipo toka Mapinduzi. Lazima pale napo pabadilike haraka iwezekanavyo. Kadhalika, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maandalizi ya shughuli hii. Natoa shukrani kwa viongozi wetu wa dini kwa kutuombea dua, wasanii wa sarakasi. Kwa kweli leo nimewapenda sana wale wa sarakasi, hongereni sana. Kama kawaida, vijana wetu wa utenzi, tunakushukuruni sana kwa kutuletea utenzi mzuri wenye maudhui yanayofanana na shughuli yetu ya leo, na nyote kwa ujumla wenu pamoja na brass band kwa kutupatia burudani, na waandishi wa habari kwa kuwapa taarifa wananchi wenzetu kuhusiana na tukio hili la maendeleo. Shukrani maalum kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini na majimbo jirani kwa kujitokeza kwa wingi katika hafla hii ambayo ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tumwombe Mwenyezi Mungu azidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, na atujalie sote kila la heri na mafanikio katika kuuaga mwaka wa 2023 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2024. Sasa kuhusu jina lililoombwa hapa kwamba viwanja hivi tuvipe jina mwafaka. Kwa mujibu wa maombi ya wananchi kwamba jina la Matumbaku libaki kwa sababu lina historia. Mimi nadhani kinachopaswa kubadilika sasa ni kwamba hii si viwanja peke yake, hii ni complex. Kwa hiyo ni vizuri pengine sasa tukapaita Matumbaku Sports Complex. Tutakuwa tumebakisha jina la Matumbaku, lakini tumeonyesha kwamba hapa kuna zaidi ya mchezo mmoja, ni complex ya michezo kadhaa. Kwa hivyo tungependa vijana wetu waweze kupatumia vizuri ili waweze kukuza vipaji vyao. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa viwanja vya michezo vya Matumbaku Sports Complex vimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.